Refresh.
Alright, we are back na sasa nikupatie habari kamili. Kwanza kabisa tupo na Dulla Makabila amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni ule mvutano kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Tunafahamu hapo mwanzo Rayvanny alivyoamua kuweka wazi juu ya mahusiano yake na mtoto wa Kajala Masanja pamoja na P-Funk Majani, namzungumzia Paula. Mambo yalikuwa ni mengi sana mitandaoni. I remember ilikuwa ni siku ya Valentine's Day na wengi walizungumza vitu vingi sana, ikiwemo Harmonize ambaye alimpost Rayvanny na kuandika ujumbe mrefu ya jinsi gani anamkosea na kukosea familia na wazazi wa yule mtoto kwa sababu ni mdogo, sio? Walimwengu walichukulia fresh maybe kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa Kajala, kwa hivyo tukaona probably he's concerned. Lakini juzi kati ameibuka mengine bwana, kumbe anko alikuwa anakula kuku na mayai bwana. So Rayvanny akaamua kuirudisha ile kwa kupost kupitia Instagram page yake na kuandika naye ujumbe kwa Harmonize. Anyways, long story short, hivi ni vitu ambavyo vimeonekana pia kuwagusa watu wao wa karibu, ikiwemo yule msanii wa Harmonize Ibraah ambaye yeye aliamua kumjibu Rayvanny. And moja kati ya watu ambao nao walimjibu Ibraah ni pamoja na Dulla Makabila ambaye alionekana kama ni kumshauri fulani kwamba bwana, haya mambo ya watu wazima, mambo ya kikubwa, kaa pembeni, haya kuhusu wewe, fanya masuala mengine, fanya mziki wako, haya masuala yao achana nayo. Sasa leo tupo na Dulla Makabila kwenye Refresh ambaye amezungumzia pia kuhusiana na tukio hilo na ilikuwaje mpaka akaamua kumadvise hivyo Ibraah, kwa sababu walimwengu kama kawaida yao hawakosi la kusema. Yapo mengi ambayo anazungumza mitandaoni kwamba pia yeye hayamuhusu na vitu vingine vingi. Msikilize hapa.
Mimi Ibraah sio kama nimefanya kwa ajili ya kumnyamazisha, hapana, ila tu nimemshauri. Ndio maana posti yangu ilianza na neno ushauri kwanza, then nikamwambia kwamba bwana bosi, yani bosi wako anapopigana sio lazima unaopigane, unaweza kugombelezea, ukiona ameshindwa unaweza kukaa pembeni. Nilikuwa ni kwa nia njema tu, kwa sababu Ibraah ni msanii mzuri na pia bado msanii mdogo, umeelewa? Sisemi mdogo kwa maana ya kumdharau, hapana, ni msanii mzuri, umeelewa? Lakini safari yake bado ni ndefu sana ya mziki, umeona? Kwa hiyo hakustahili kumwataki Rayvanny moja kwa moja, kwa sababu ule ugomvi wa Rayvanny na Harmonize una story nyingi sana nyuma, yani mtu kama hujui background yake hutakiwi kukurupuka tu kumwataki yoyote baina yao. Ilikuwa ni vyema tu angekuwa mshauri mzuri kwa Blow kwamba waachane na hivi vitu, umeelewa? Lakini anapokuwa anampost Harmonize, anampost Rayvanny, anaongea kitu hiki kitu hiki, akileti picha nzuri, afu kiangalia yeye bado dogo ambaye anahitaji sana support kufika malengo. Kwa mfano tukimtazama mtu kama Rayvanny, Rayvanny hakuwa msanii wa WCB. Rayvanny alikuwa ni msanii wa Madee. Umeelewa? Yaani Madee ndo alikuwa msanii wake Rayvanny. Lakini mwisho wa siku imeenda imeenda, Rayvanny kadondoka mikononi mwa nani? Mwa Chibu. Je, kwa mfano labda Chibu angekuwa na ugomvi na Madee, afu Vanny Boy akawa anachochea ile kitu. Leo angekuwa anafanyaje unafikiri? Yaani angekuwa mtu fulani kumwattack Diamond, angekuwa leo katika hali gani? Umeona? Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kuna wale wasanii ambao wametoka kwa King Music wameenda kwa Alikiba, wameenda kwa Harmonize, si ndio? Wale nao pia mfano angekuwa labda wana utofauti na Konde, unadhani nini kingetokea? Kwa hiyo tuliangalia hilo pia. Kwa mimi nikamshauri tu kama brother ambaye anafanya muziki na nini kwamba bwana usiingilie hivi vitu. Ndio maana mwisho wa ile caption yangu kuna neno pale nikaandika nikasema wazo zuri limekaa kwenye mpango mbaya. Maana yake ilikuwa ni hii ambayo ma interview kama hivi anakuja anaonekana kama vile mbona kama hataki Ibraah. No, mimi sijamwataki Ibraah wala sina ubaya na Ibraah. Umeelewa? Mimi nakubali ngoma zake. Yani ni mtu ambaye sina noma naye kabisa. Umeelewa sijui? Lakini nimemshauri, ila tu ushauri wangu pengine nimetoa muda ambao si sahihi. Yaani nimetoa ushauri muda ambao ibilisi labda katawala. Kwa hiyo nitaonekana kama Makabila bwana kama wataki Ibraah, ila kiukweli kabisa mimi sina noma yoyote na yule Ibraah. Ila nimemshauri tu kwamba asifanye vile, mwisho wa siku aweze kujua itakuwaje. Mimi nimeangalia kesho yake, yani mimi nimemhurumia yeye kesho yake. Pengine labda hilo ndo linaweza likawa Imechukuliwa tofauti.
Okay, lakini Dulla Makabila, tukiachana na hivyo, tukizungumzia kwenye upande wa muziki wako sasa, tunakufahamu kama Dulla Makabila aka King of Singeli, right? Lakini ikija kwenye upande wa wasanii wenzako wa Singeli, tunaona wakipiga show nyingi sana nje, especially India, watu kama kina Meja Kunta na wengine. Ila wewe sasa King of Singeli, hizi show za India wewe huwaga zinakupitaga wapi?
Wanapenda sana Kisingeli. Yaani sijawahi kusikia msanii wa Bongo Flava anaenda India. Umesema tuingie ndani? Dulla, nina show nataka nikupe India. Dulla, kuna show India. Meja ameshaenda India, bado wewe. Manifongo kaenda India. Wewe lini utaenda India? Oh, tushazima bwana mic bwana, na kamera tushazima. Nataka niondoke, nataka nikuage niondoke, sasa sikiliza, tushazima vitu. Kwa hiyo tuondoke hatua gani au? Utaki nini sasa? Sikiliza Dulla, tushazima kila kitu. Dulla. Dulla. Nataka nikuage niondoke.
Shamaliza sasa na yeye sasa.
Dulla.
Tufungue.
Dulla, siufungue bwana, tushamaliza interview. Hem, fungua mlango wewe, unanichungulia. Fungua mlango tumwage bwana. Hem. Mwambie maji huko anajaa, nyumba yenyewe iko karibu na mtaro.
Basi twende shosho, uwe nioneshe show. Staili gani unacheza kidalipo, we mwanangu shosho, uwe nioneshe show. Staili gani unacheza kidalipo.
Refresh.